Ya benki hapa nchini, pamoja na kwamba zimejali mahitaji ya watu maalum hasa walemavu wa viungo, lakini bado ramp zilizojengwa zina mteremko mkali ambao ni hatari zaidi kwa watu wenye ulemavu. Je, ni hatua gani sasa zinachukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba ikiwa na pamoja na kutoa maagizo kwa wafanyakazi au wahudumu wa benki kuwahudumia watu wenye ulemavu kwa kuwafuata nje na kuwapa huduma hiyo pale wanapofika katika benki hizo?
Serikali tunaendelea kufuatilia na nimeeleza wazi kwamba miundombinu hii ina gharama kubwa, hasa hii yenye nukta nundu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wana mahitaji maalumu, hasa walemavu wa macho. Serikali tunaendelea kufuatilia kwenye mabenki yote ili kuhakikisha angalau katika ATM hizi wanafunga kwa uharaka mashine hizi ili kuwasaidia ndugu zetu waweze kupata huduma stahiki. Na hili alilolisema naomba nizielekeze benki zote nchini, na naamini kwa Utanzania wetu, kwa utamaduni wetu tulivyolelewa Watanzania, huduma hizi zinatolewa anapokuwa mtu mwenye ulemavu kafika benki kuhitaji huduma hizi. Watumishi wa benki zetu wamekuwa wakiwahudumia, wakitoka nje kwenda kuwahudumia. Naomba tu nisisitize kwa yale mabenki na taasisi za kifedha ambazo hawajaanza kufanya huduma hizi, basi waweze kuwahudumia ndugu zetu kutokana na uhitaji huo. Na waomba sana, na haya ni yachukuliwe kama maelekezo ya serikali. Na wakati huo huo mabenki yote kwenye miundombinu ya kuingia kwenye ATM ambako wametengeneza steep slopes, basi warekebishe ili iwe rahisi kwa ndugu zetu wenye ulemavu kuweza kufikia huduma hizi kwenye mashine hizi.